Nam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi. Ni Ijumaa tarehe ni 10 mwezi Mei mwaka wa 2023, siku ya likizo katika taifa la Kenya, ambapo wale wote waliofariki kufuatia mafuriko wanakumbukwa, na pia bila kusahau ni siku ya upanzi wa miti, zoezi ambalo limefanywa na Rais William Samoei Ruto akiwa maeneo ya Murang'a. Mtazamaji, mie naitwa Nancy Chanji. Hujambo na karibu kwa habari za Magharibi Wikendi, taarifa za utendeti na ambazo zimeletewa kwako na wanahabari wetu ambao wamekita kambi maeneo tofauti ili kukujuza yanayojiri. Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Samoei Ruto ameongoza kampeni ya kitaifa ya upanzi wa miti katika msitu wa Kiambicho, eneo la Maragua, katika kaunti ya Murang'a. Rais amehimiza Wakenya kupanda miti ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi na kuwataka wanaoishi kando ya mto na vyanzo vya maji kuhama.
Umepanda miti?
Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya, we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. We have also said we are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time and so that we can mobilize our communities, our societies to understand the importance of managing our environment. We want our development to be on a sustainable basis by making sure that as we develop, we develop with harmony with our environment. And I want to thank every Kenyan. Naona wamama wengi wamejitolea. Tafadhali jameni, mimi nataka niwaulize, tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Unajua maji ndio inaleta kisirani saa zingine, ni kwa sababu sisi ndio tumevamia mahali ya maji. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wananchi wote, tumesema hata kule Nairobi na sehemu zingine zote, wale wananchi wanaishi katika riparian reserve, tumesema tutawasaidia, tutawarelocate na tutawapatia msaada. Wakitoka hapo, tutawapanga vile wataenda kuishi mpaka tuwapate mahali pengine pa makao. So tutashirikiana pamoja na tumeweka pesa kama serikali kuhakikisha kwamba tunashughulikia wananchi wetu wote. Kwa climate change is a reality we live every day. And that is why we have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. Today we are planting 200 million trees in a single day in Kenya as part of our plan to make sure that we plant 15 billion trees in the next 10 years and move our forest cover from 12% to 30%. That way, we can manage our environment better. We can manage the effects of climate change. We can slow down famine and drought.
Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti, na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi, si ni kweli? Kwa kina mama, kama vile viongozi wamesema, tutaendelea kukuja ili tuweze kufanya kazi ya kina mama.